Hivi wakati unapita pita kwenye mitandao ya kijamii TikTok, Instagram, ushakutana na huyu mshikaji? Sasa mimi ni kama nyinyi tu, nilikuwa namuona, natamani sana kumfahamu ni nani, anaishi wapi, lakini pia anajishughulisha na kitu gani na kipi anapata faida kupitia hiki ambacho yeye anakifanya. Anajiita Fine Mad. Nikasema ngoja nifike maeneo ya kwa Azizi Ali ambako yeye anapatikana, na watu wakaniambia huyo mshikaji anapatikana maeneo hayo hapo. Kwa hiyo mimi nimefika kwa ajili ya kumfahamu zaidi. Who is Fine Mad, ni nani? Kwa nini atutisha sana kwenye magari bwana? Kuzana mimi Adabu 13 69Mediatz tumfahamu zaidi na zaidi. Sasa yule Fine Mad ambaye tunamuonaga sana kwenye mitandao ndo huyu hapa, inakuwaje?
Kwa hamna noma sana.
Fresh.
Fresh kabisa.
Nikategemea kelele zile everybody.
Hamna, tukae kwenye gari tu.
Au sio? Hebu zipige kidogo bwana.
Na me. Oh, inakuwa ajabu sana ile.
Kwanza watu ambao wakufahamu kwa majina labda ambayo umepewa na wazazi. Wewe Fine Mad na mimi ndio jina la kutafutia ugali, lakini jina ambalo umepewa na wazazi labda ni lipi watu wakufahamu zaidi?
Majina yangu kabisa naitwa Anuari Saidi Kelu.
Okay.
Yeah, jina la kutafutia ugali ndio hilo Fine Mad.
Wewe ni mtu hapa Dar ama umetokea
Homeboy kabisa Moshi.
Moshi?
Moshi mimi Soweto.
Moshi maeneo gani?
Moshi Town.
Kwa mkuja kuwakimbiza watu wa Dar hapa content ya zoezi.
Hamna huku hivi nilikuja tu kutokana na nilikuwa chuo, nilisomea Tasuba Bagamoyo.
Okay.
So nikaja huku hivi nikapitia huku ndo nikajikuta niko hapa.
Na Tasuba ulikuwa unasomea kitu gani?
Media.
Masuala ya media.
Media. Kwenye kamera nini fresh kabisa. Mimi nakimbiza.
Okay. Camera operator yani.
Camera operator nini operation kila kitu.
Okay. Kwa hiyo wazo hili la wewe unaolifanya ili kuingia kwenye magari, kupiga kelele, unajishuti, ili wazo lilitokea wapi, lilianzia wapi, chimbuko lake ni lipi?
Hiyo ilipula hapo tu kichwani, nilikuwa natoka kwenye msiba, nakumbuka hiyo siku tarehe 27 nilikuwa natokea msibani kwa baba mdogo wangu. So nikawa natoka hivi kwenye msiba sasa, nikaona kwenye gari natokea Mbezi hivi.
Okay.
Nikapula hapo tu nikasema ngoja nipige kelele tu. Nikapiga ile kelele tu nikaposti, kweli imeenda. Sasa nikasema ngoja niondoke na hii content.
Na kwa mara ya kwanza unafanya vile, labda watu wali react vipi? Walisema chochote kwenye gari?
Wali react sana. Kulikuwa kama video moja ile, kuna video moja imeenda sana yani. Alireact mzee mmoja hivi kwa sababu alikuwa karibu yangu sana. Akareact akasema, "Oa vipi?" Akanizingua pale kabisa, nikamuelewesha nini fresh. Vile nilikuwa naogopa kwa sababu sina experience. Nikawa naogopa ogopa pale, sema ikawa fresh tu, nikashuka, nikafika nikashuka fresh tu.
Okay.
Ikawa hiyo ndio ikawa hivyo.
Kwa hiyo ukaamua ufanye hivyo ndio content ya kuondoka nayo. Na watu labda wa karibu uko nao kudaa, uko na wazazi au kuna watu ambao unaishi nao?
Huku hivi niko na brother tu. Ila sasa hivi najitegemea mimi kama mimi sasa hivi.
Okay. Au umejipata yani baada ya kufanya content zile sasa hivi unajitegemea, umepanga mwenyewe ni?
Yaani sio upande wa content kuna mishemishe nafanya tofauti na content, unaelewa?
Unajishughulisha na mishe gani?
Mimi niko sehemu moja hivi, kampuni moja hivi, sitaitaja lakini.
Okay. Na ndio unaifanyia kazi. Kwa hiyo kampuni wao labda unachokifanya hiki content zako na wao hawaoni labda kama kampuni kuna kitu unakifanya labda nao waongee chochote na wewe juu ya kile ambacho unakifanya, labda hawapendezwi na kile unachokifanya au wanakusupport kwa namna moja au nyingine.
Kiufupi tu wananisupport kwa sababu hivi wanajua kabisa mimi ni kijana nini, na ukiwa kazini hivi so uletei makuzi ya pale nini. Huko concentrate na kazi nini, ukitoka kazini ndo na
Okay.
so ndo inakuwa rahisi hivyo. Wenyewe wananisupport nini fresh. Wananipa moyo, keep hustle, pull up hivyo hivyo.
Okay. Mategemeo yako ni yapi? Umeanza content hii na watu wanakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Pengine una lengo la kufika mbali zaidi unachokifanya hapa, na lengo lako labda kubwa ambalo wewe unatamani kufikia ni lipi kwenye hizi unachokifanya?
Kila kijana anayejitafuta, yani malengo yake ni kufanikiwa. So mimi yani kufanikiwa ni nifike sehemu moja ambayo ni itaniridhisha mimi.
Na itaridhisha na wazazi wangu, yani watu wangu wa karibu. Yeah, yani ni wewe, yani sehemu fulani hivi kupitia yani content nini, yeah, hivyo.
Okay.
Nifike sehemu moja yani ambayo yani nikisema ni kweli nimekaa hivi yani da, nikiangalia hivi nasema kweli hapa. Hapa nimeaso.
Na
So ile kia nimeaso.
sawa. Mara nyingi tunaona unafanya content kwenye icha hizi gari kubwa. Gari ndogo hizi sio sana, ila gari kubwa ndo sawa unazifanyia content. Watu wanasema bwana, hawa washikaji wa maicha anafahamiana nane na wapanga, yani washamjua akiingia tunaambia oya, nenda nyuma fanya content. Ni kweli?
Sio kweli. Kwa sababu natafuta yale magari makubwa. Kutokana yani na yani nikisimama hivi naona watu wote. Tofauti na gari ndogo nikisimama mimi si mrefu, nikisimama hivi yani nakuwa kama lazima nikae chini. Kuna content lazima utaona, lazima nikae nichumae hivi afu unapiga kelele. Sasa hiyo maisha yani watu ni wengi. Sasa mimi natafuta yani kitu kizuri yani.
Okay.
Mtu akisema niangalie hivi anaangalia. Kwa hiyo lazima natafuta yale matata yale.
Yale makubwa.
Yale makubwa yale, yani milango miwili. Sasa mimi naingilia mlango wa nyuma ili sasa yani sio niingia mlango wa mbele wanione. Naingilia mlango wa nyuma ili nikipiga kelele watu taharuki, ni shida. Hivyo yani.
Okay. Sawa, watu wanasema bwana, watu wa Moshi, watu wa Moshi, watu wa Arusha, Kilimanjaro, kuna watu fulani wagumu, yani wao wanatafuta pesa kwa ugumu sana, lakini wewe umeamua kutafuta pesa kupitia content zako na unasema kidogo mazingira fulani ya maisha at least yanabadilika. Pengine ukisikia mtu anasema maneno kama hayo afu ategemea uwe mgumu afu unasema unatafuta pesa kilaini laini, wewe unajisikiaje?
Kuna kila mahali kuna ugumu wenyewe, hapa ni ugumu. Wafanye kama wanaweza. Yaani ni ngumu kinoma yani. So kila yani ni ngumu yani kitu unachokifanya lazima kiwe kigumu ili sasa ukikaa hivi ukakaa ukasikilizia hivi. Unajua kabisa hii kitu nimekifanya. Kitu lazima kuwa na changamoto ya kitu unachokifanya.
Okay.
Yeah, yani ni kitu kigumu sana hicho.
Ushawahi kuzinguliwa kwenye gari labda na konda au abiria wakasema hapana bwana, unatushtua wewe, acha mambo yako haya. Wakakuzingua, pengine ilisha kutokea?
Mara nyingi sana yani ya mwisho juzi yani.
Na ilikuwaje?
Juzi hapa yani ilikuwa kuna gari ilikuwa inapita. Sasa nikaisimamisha, afu ilikuwa sio sehemu ya kusimama sasa. Kwa sababu nimesubiri sana, nimepigwa na jua kinoma yani. Nimetafuta yani magari madogo tu yanapita. Sasa nikasema ngoja ile ile hapa ninaenda nalo sawa. Nikalisimamisha hakusimama. Sasa mimi nikawa nilikimbilia. Nikaingia kweli kule ndani nini fresh nikakaa. Sasa nilipokaa hivi konda akanianza sasa. Oya vipi umetumwa nini si nini eh. Na maaskari hapa sio sehemu ya kupandia gari wewe unapanda. Au unataka tupige fine nini? Nikamwomba sorry pale nini nikaali. Sasa kwa upande wa abiria sasa, ni abiria hapo ni changamoto kubwa yani wananizinguaga kweli yani. Yaani hapa bana konda usifungue mlango mpaka aseme. Aseme anachofanya nini iko.
Yeah.
Kwa naelewesha yani watu wazima si unajua yani nimewashtua. Nawapa sorry nini, nataka kuna kitu kidogo cha kuwapoza bana mlipia mzee. Hivyo yani.
Yeah.
Nikawa napoa. Yeah, hivyo yani.
Uje kupelekwa polisi, akasema tumpeleke polisi huyo.
Hamna tu, hamna kwa comment sana ndo ni hivyo na zinashtuaga sana. Utakuja kupigwa siku moja. Hivyo nashtuka yani, lakini ndo hivyo tu.
Ukutana na content zinasema huo ni uvivu wa kuwawinga Kariakoo, huo ni uvivu wa kuwa unapiga debe. Huo content kama hizo ukifanya alafu unakutana na comment kama hizo kukatisha tamaa, mtu anakukatisha tamaa, bwana acha mambo yako, fanya kitu fulani. Wewe kama mtu ambaye ni content creator, unawajibu vipi watu ambao wanakuambia hayo maoni?
Wajibu tu mimi si mimi I don't care, mimi sijibuki kwanza ni comment. Nasomaga tu fresh yani hazinitetereshi wala nini. Nawasikiliza nasoma tu. Yaani wakiwa na comment vile sana mimi nasema ngoja niwafanyie vile vile yani. Hivyo hivyo yani. Tunaondoka hivyo hivyo, tunaondoka hivyo hivyo kibishi bishi yani wale si wagumu tunaenda nao sawa.
Hamna mtu anasema bwana kijana amesoma huyu, amesoma mpaka chuo alafu anakuja kufanya vitu kama hivi, labda familia nyumbani sasa huko. Hamna mtu ambaye anabeza hicho unachokifanya. Tumekusomesha kwa gharama, umefika chuo alafu unachokiona na unachokifanya da ni kupanda kwenye magari na kupiga kelele. Hamna mtu anayebeza juu ya hiki ambacho unakifanya.
Wapo. Wapo.
Nani yule?
Na washua wangu nini, maanko nini, wanazingua, oh bwana kusomesha nini. Sasa tu ndio hivyo nawaambia bana kuna impact inayoipata kutokana na hichi kitu ninachokifanya. So naona wanatamani kuona mafanikio yangu nikiwa na kitu ninachokifanya. Sasa Vitu vingine navyo unakutoka wewe una yaani unaaswa afu unaelewesha tu mdogo mdogo hivyo hivyo. Mbeleni huko utaona matokeo.
Okay.
So yani wanakuwa kama wananivumilia fulani hivi. Wananitia moyo bana, poa kama umeamua kufanya hivyo maisha fresh. Kama una kitu unakiweza fresh, piga hivyo hivyo fresh.
Kuna mtu ambaye amekuinspire kufanya hicho unachokifanya leo?
Yupo lakini sasa kwa maybe labda kwa labda kwa engo hivi labda yupo yani kuna mshikaji mmoja nimtaje sijui.
Mtaje tu.
Anaitwa Mishak Dayo bana. Kina Jacqueline OG, sister zangu wote na jamaa wangu moyo Mishak Dayo. Napiga piga nao konti. Sasa nilipokujaga hivi nilikuwa sina ile wala ile, so elewa mtu nimekuja Dar nini sielewi. Sasa pale ndo akanipokea nini. Aliponipokea wakasa wananipa 1 2 3 bana kwenye sanaa nini, kwa sababu wao wamenitangulia nini.
Yeah.
Wananiambia 1 2 3 bana, fanya hivi fanya hivi. Sasa mimi nikawa nasema da, sasa mimi nitafanyaje akaunti yangu hata iwe kubwa nini na watu wanifuatilie. Nikawa nawaza kweli nitafanya nini, nitaweka nini kwenye hii akaunti. Ndio siku nini nilipoposti tu ile content nilipoipandisha nikaona nini imeenda, imegusa hadi milioni na hii inaondoka nayo. Sasa ndio hiyo hiyo yani mpaka leo.
Okay. Kwa hiyo ndio kufanya wewe ufanye hivi vitu vile wamekuinspire.
Hayo ni inspire.
Okay. Na unatarajia labda kufanya content hizi ama prank? Hii ni prank unaoifanya labda na mtu yoyote ambaye maarufu ambaye anafanya prank hapa Tanzania yoyote, labda kuna mtu ambaye unatamani kufanya naye prank kwa pamoja mkashirikiana, ni upi?
Natamani sana. Na jamaa mmoja hivi anaongeaga Kichina yule. Anaongea Kichina, ameongea badilisha badilisha content nini, anaongea kwa daladala hizo ukoko. Sasa natamani na content nayo yule. Yule pale na idea nayo yule.
Okay. Hujawahi kumcheki lakini.
Na yule sijamcheki, lakini sasa na content nayo yule nitamcheki yule.
Bibi mama anasemaje?
Mama.
Kwa hicho unachokifanya.
Ana support.
Ah, acha bwana.
Ana support really.
Kweli ushawahi kufanya naye kwenye daladala hiyo?
Sijaipanda naye ila yeye anatamani, ila anamwambia bana sikilizia tu boy.
Kwa hiyo unaogopa yani.
Sio kama naogopa. Yaani namwambia tu sikilizia wewe mambo yangu wewe usiangalie wala nini. Wewe sikilizia tu boy nini.
Okay. Ila siku ukijisikia unamchukua unampeleka mnafanya wote.
Tunafanya wote tu kijanja yani, si unajua? Wewe kaa pembeni hapo mimi nipige kelele.
Na mkidakwa mnasema mko wawili.
Tuko wawili hapa na mamangu.
Na wewe.
Niko naye mimi. Yaani nakaa naye fresh tu yani.
Fresh tu. Au si?
Kiso yani.
Kweli.
Kama soso yani.
Sawa bwana. Tunapiga story nyingi sana na natamani kufahamu sehemu ambayo wewe unaishi hapa kwa Azizi Ali ni sehemu ambayo ina mchanganyiko wa watu tofauti tofauti. Kuna watu ambao wapo katika hali ya chini ya maisha, ya kati na ya juu. Watu ambao wanakuzunguka unaoishi nao karibu wanakuchukulia wewe kama ni mtu wa aina gani?
Uzuri yani nimezungukwa na watu yani ambao yani si nikwambie yani watu fulani hivi yani hawana mambo mengi. Yaani ukiwa na jambo lako nini wanakusupport. Wanaishi na wewe vizuri yani kwa furaha nini amani nini unapiga nao story.
Okay.
Siku ukisema unakaa nao unakaa nao kweli unapiga nao story. Na wanakupa kabisa moyo bana, wanacheka nini, fresh yani.
Yeah.
Wanaonizunguka yani.
Ukikutana na comment ya simu jamaa yupo sawa, unajisikiaje?
Nyingi sana, oh mara oh unavuta bangi sijui nini. Mimi naona kabisa mwa siku niliposti kabisa mimi sivuti bangi bana. Mimi sinywi pombe, sivuti bangi.
Okay.
Starehe zangu ni zingine kabisa huko. Mimi sivuti bangi, sinywi pombe.
Sawa. Bwana Fine Mad.
Fine madi.
Tari sana.
Fine madi.
Hebu kidogo zekeleze.
Man!
Everybody.
Everybody look at me.
Maneno unatoa wapi yale?
Hiyo na pull up naandikaga kwenye nanili kwenye notes zangu.
Ah, unaandika.
Nikikaa ndani tu hivi naandika. Ni ziko nyingi sana zitakuja.
Alafu sasa hivi ubadilisha simu bwana.
Hamna.
Ah, maisha mazuri uko na simu hiyo. Simu ya kwanza hapo kwa najishuti. Mimi nilikuwa nafuatilia simu ya kwanza ilikuwa simu fulani hivi inaonekana, simu ya baadaye imebadilika.
Hamna, sema tu ndio hivyo sasa tunaelewa. Lazima tu yani kama kitu unachokipenda yani unafanya kazi yako hata kama ni wewe hapo hivi. Wewe unapenda tu presenter nini fresh yani.
Yeah.
Lazima tu utafanya kitu yani hapa hivi nitafanya hivi iwe classic, sawa? Kitu kitokee kizuri yani. Labda niongeze kamera hapa hivi hapa ikikaa hivi location kali nini. Hivyo yani.
Sawa. Moshi unarudi lini au ndo daa kusama?
Moshi boy, Moshi muda wote naenda huko. Sio mboi kule yani.
Inabidi ukazifanya sasa na Moshi kule kwa watu wagumu.
Ni kule vile saa kule pale. Kule kule vile kila mtu kachanganyikiwa. Moshi kila mtu kachanganyikiwa. Sema naenda nao sawa tu, mimi nitafanya nao sawa tu, nitatafuta sehemu yani sehemu tena hata naingia hata kanisani huko, naingia hata kanisani napiga kelele haleluya.
Sawa. Hapa kwa kuna watu wengi hapa tungefanya kitu, lakini kwa sababu tuko sehemu tumetulia hivi tulivu, kwa hiyo naamini content hapa leo watoto hiyo, lakini hope so watu ambao wanatizama kupitia 69 wataona, ndio wanamwekea video zako pale kwa wingi ili wapate kuziona. So bwana Finemad, una chochote cha kuambia mashabiki wako?
Tuendelee kusapotiana tu yani, si unaelewa sisi ni vijana nini tunatafuta. Hatuibi, hatufanyi hiyo, hatumtusi mtu. Tunatafuta kwa njia halali kabisa. Waendelee tu kutusapoti. Tafika mahali.
Sawa sawa. Bwana, shukrani sana for your time ndugu yangu.
Hamna noma, uhakika sana. Shukuru sana.
Bana, tumepiga story nyingi sana na bwana Finemad, mmoja kati ya content creators, mtu ambaye anafanya prank zake kwenye magari, lakini watu wengi wanajiuliza huyu jamani vipi vipi, mbona kama anatuzingua sana, lakini sisi tumepiga naye story, tumepata kumfahamu, ametuambia mengi sana kuhusu maisha yake, lakini pia prank anazozifanya na malengo yake pia ametuelezea kwa uzuri kabisa kupitia hapa 69 Media. Hope so tayari umesha subscribe na kubonyeza alama kengele, ukilike, ucomment na kushare kwa motisha zaidi na zaidi. Mimi naitwa Double 13. Oa, tunapiga zile me.
Sasa hivi ni 69Mediatz. Boom boom, stay tuned man.